Barikiwe sana. Sawa. Azana tena azana. Amen.
Hizi ni updates pamoja na taarifa kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kilimanjaro, ambapo leo hii kesi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wanne imetajwa katika mahakama ya hakimu mkazi iliyopo Moshi mkoani Kilimanjaro, huku mwendesha mashtaka wa serikali akisema kwamba upelelezi katika shauri hilo bado haujakamilika. Wakili wa upande wa utetezi Helen Mahuna amesema wanaiomba serikali waweze kutilia mkazo, maana wamekuwa wakiahirisha shauri hilo mara tatu na washtakiwa wanaendelea kuteseka rumande, na wanataka haki itendeke kwa uharaka zaidi ili watuhumiwa waweze kupata haki yao. Hakimu wa mahakama hiyo Salome Mshasha ameuomba upande wa mashtaka kuweza kukamilisha kwa haraka upelelezi ili kesi hiyo iweze kuanza kusikilizwa. Sabaya na wenzake wanashtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi ikiwemo kuongoza genge la uhalifu, kutenda kinyume na mamlaka yake, kujihusisha na vitendo vya rushwa pamoja na utakatishaji wa fedha haramu. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Julai 14, 2022 itakapotajwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kilimanjaro. Hizi ni update pamoja na taarifa kutoka mahakamani. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.